Kila afanyaye dhambi atenda nini? Afanya nini? Uasi. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Hako tu. Sitaki nikumalizie daftari lako. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Hako ndio kamstari mama kataka kubeba semina hii. Nitajaribu kuchomekea vifungu vingine mbele ya safari, lakini huu ndio mstari utakaobeba semina yetu. Kila atendaye dhambi afanya, kwa kuwa dhambi nini? Ni uasi. Sasa kabla hatujaanza kuchambua kwa dakika chache hizi, kama zimebaki 15, huu timekeeper wa leo sio kabisa huyu. Kwa hiyo kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni nini? Ni uasi. Sasa tuanze kidogo kuchambua dhambi ni nini. Nitakufundisha taratibu, kwa sababu unajua ninaamini pia tunaandaa walimu katikati yenu. Kuna watu mtakuwa wahubiri wakubwa kuliko tunavyohubiri sisi na wachungaji. Kuna watu mtainuka kwa viwango vya juu, lakini tukuwekee foundation, tukuwekee msingi, kwa sababu tunatamani kutoa wahubiri wazuri kuliko sisi wenyewe. Yesu aliwaambia wanafunzi, mtafanya miujiza mingi kuliko niliyofanya mimi. Ndio walezi wazuri, mababa wa kiroho walivyo. Ukiona mtu anachukia kuinuka kwako, ana ajenda zake tu. Lakini sisi tunatamani wainuke watu ambao watahubiri na kufundisha kuliko tunavyofanya sisi. Ndio maana kuna walimu wengi wazuri wa shule za msingi wamefundisha maprofesa. Na ndio maana hatukiinuka viwango vya juu, bado huyu atabaki kuwa baba yako. Si unajua kuna Wakristo wengine sio network zimekatika, akipewa kanafasi kidogo akahubiri kanisa likachemka, anatoka nje anasema unaona na vitu mimi mchungaji ananibania tu. So, wewe ni mtoto mdogo. Mtoto akibebwa anajifanya yeye mrefu kuliko mama. Asijue mbeleko ya mama ndio imemfanya awe juu. Shuka sasa uone. Amen. Kwa hiyo nitakufundisha taratibu. Tunaposema kila tendaye dhambi afanya uasi, tunatakiwa tujue dhambi ni nini na tujue falsafa ya dhambi. Tunaposema falsafa ya dhambi ni neno la Kiswahili, sijasema filosofi, nimesema falsafa, Kiswahili tu cha kawaida. Kuna ma definition mengi ya wasomi. Ukimuuliza what is philosophy, watakuwekea matemino, maneno magumu magumu. Ukiwaambia neno falsafa ni nini, watakwambia maneno matemino, ma definition magumu magumu. Mimi sitaki nikupe hayo, nikupe definition simple ambayo ni ya kawaida sana. Na hii definition ni according to Mgogo. Usiseme nilisoma kitabu fulani kina mwandishi wake. Hii ni ya kwangu. Ukiipinga uje na ya kwako zikutane hewani. Haleluya. Maana wakati wote usifanyike dustbin la masomo ya watu. Usifanyike dustbin la mawazo ya watu. Ndio maana kuna watu wanasema mimi ni msomi, hatukatai. Lakini huenda sio msomi ila ni dustbin la mawazo ya watu. Wameyaweka mengi kwenye kichwa chako. Ndio maana kila siku ni kukopi. Alisema Aristotle, alisema si nani, alisema anana. Tupe vya kwako sasa. Msomi ni yule ambaye anakuja nje na vya kwake. Yaani baada ya vya wengine anakuja na vya kwake. Ndio maana usijisifu kufaulu mtihani. Kwa sababu ukifaulu mtihani ukapata 100, sio kama wewe ni msomi, ila ni kopo zuri linalojua kutunza mawazo ya profesa. Kwa sababu hata profesa atakwambia umepata kuweka mawazo yake kwenye kichwa chako. Ndio maana anasema hapa uko sawa na kichwa changu, uko sawa na kichwa changu. Lakini unapaswa na wewe uwe na ya kwako.
Ucontribute mawazo ya kwako yaje na outcome ya kwako. Yani ile elimu ikusaidie kukufikisha mahali kutengeneza idea za kwako ambazo na wengine pia wazikopi. Sijui kama unanielewa. Huwezi kujiita mwimbaji bora unaimba nyimbo za watu. Imba nyimbo za watu zikusaidie na wewe kutunga mistari yako. Unaanza kunielewa? Hasa definition yangu, falsafa ni nini? Falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio aliyokusudia kuyafikia. Lile wazo kuu linalokuongoza ili ufikie mafanikio uliyokusudia kuyafikia, lile wazo ndio linaitwa falsafa yako. Unaruhusiwa kunipinga kwa sababu na wewe una falsafa zako. Kwa hiyo lile wazo kuu ambalo unasema ni kimoja mbili tatu, naweza kufikia 1 2 3, lile wazo kuu ndio falsafa yako. Kwa hiyo kwa habari shetani, kwa habari ya dhambi, na yeye ana falsafa yake. Falsafa yake inafanana sana na falsafa ya Wachina kwa habari ya biashara. Unajua Wachina kalikuwa ni kataifa kadogo mno, mnakumbuka? Kalikuwa kataifa ambako yani uchumi wako ulikuwa wa kawaida sana. Wakati Kenya inapata uhuru, Tanzania hawakuwa mbali sana kiuchumi na Wachina. Wachina na wenyewe walikuwa watu maskini tu. Lakini kilichowafanya Wachina wainuke sasa hivi ni taifa la ngapi? Na wauliza wasomi. Siulizi watu tunaulizia bei ya sukari na sabuni. Nauliza wale wasomi. Wachina sasa hivi ni taifa la ngapi? Anyway, kafanya utafiti huko, ka Google. Kiuchumi, ka Google. China sasa hivi ni taifa linatisha. Limewasha indicator kuya overtake mataifa yaliyotangulia. Unajua kwa nini? Kwa sababu walikaa chini wakaweka falsafa yao ya uchumi. Unajua ka falsafa kao kanasemaje? Kanasema mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Wakasema sasa tutamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Wakasema no, kila bidhaa tutakayoitengeneza tutaigawa mara tatu. Kwa sababu dunia imegawanyika vipande vingapi? Vitatu au vinne. Kuna dunia ya mataifa yaliyoendelea, mataifa matajiri, kipande cha kwanza. Kuna dunia ya watu ambao wako hapo uchumi wa kati, ambao sasa Wakenya mko hapo kidogo, maana nyinyi mmetuacha kidogo wa Tanzania, uchumi wa kati. Kuna dunia ya warara hoi. Kwa hiyo wakasema kila bidhaa tutakayoitengeneza. Watu wa kiroho wameanza kunirushia. Sasa hayo ndio mambo ya kiroho hayo, na kusogeza kwenye kona ili nikikufikisha huko usiruke ukuta. Kwa hiyo kila bidhaa wanayoitengeneza wanaigawa sehemu kuu ngapi? Tatu. Ndio maana kuna watu wanasema vitu vya China vibovu. No, wamevigawa kila vitu madaraja mangapi? Matatu. Kuna vile vitu vigumu wanaviuza Marekani, wanaviuza Uingereza, Japani. Ndio maana kuna mataifa mengine Marekani walijidai wakasema hatutaki vitu kutoka China, wakasema wenyewe msipate tabu. Wakaenda huko huko, wakafungua viwanda huko huko. Wakafungua viwanda Uingereza huko huko, wakafungua. Tulienda siku moja kwenye hoteli moja Marekani ya Kichina, wahudumu wa Kichina. Ukiagiza chakula hata kama mko watano, sahani tano zinashikwa na Mchina mmoja. Zilivyoshikwa usiniulize, atakavyozishusha pale mezani ni sarakasi tupu, ni pa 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 pa, tayari msha nani. Yaani wamewekeza Marekani, wanatengeneza vitu vya Kichina vyenye nembo ya Kiamerika, lakini kule ndani wanaweka kanembo made in China. Kwa hiyo vitu vigumu wanaviuza kwenye nchi tajiri, vitu vya kawaida kwenye nchi zinazofuatia, vitu vibovu, lakini sura ni ile ile, ila utofauti ni material.
Simu inaweza ikawa ya aina moja, wote mnatumia ya rangi moja, lakini kuna moja inauzwa milioni, nyingine itauzwa 50,000 ya Kenya, nyingine itauzwa sijui elfu ngapi ya nani. Kwa hiyo lakini rangi na mtazamo ni ule ule, isipokuwa nyingine ukigusa tu papa, nyingine ukigusa inarodi kidogo inafunguka, nyingine ukigusa subiria kabisa. Kwa hiyo kila bidhaa wanayoitengeneza wanaileta kulingana na maisha ya watu. Wanatengeneza chupa za chai, wanauza zingine bei ya juu, zinatunza joto wiki mbili, wiki moja. Wanatengeneza zingine wanauza kwa bei nafuu kidogo, joto siku mbili. Wanatengeneza nyingine joto masaa 5. Hasa ukisema hii mbovu, wanakuambia ulinunua ya bei gani? Kwa hiyo wanakuuliza mbovu ni Mchina, mbovu ni mfuko wako. Lakini tuulizane swali, nani akiulizwa mwenye chupa ya chai anyoshe mikono? Nani anayetakiwa kunyosha? Wa bei ya juu, wa bei ya kawaida au wa bei? Wote wana chupa ila zime tofautiana. Kwa hiyo kila wanachokitengeneza kinaendana na maisha. Ndio maana sisi kule Tanzania huwezi kuingia nyumba usikikute kitu cha Mchina, kutoka kwa rais mpaka kwa watu wa chini. Tanzania ukiuliza nani ambaye hana chombo cha Mchina, humpati hata huyu. Ukiingia kwenye nyumba za watu ni lugha tu ndio utasikia Kiswahili, lakini vyombo vyote ni shing shing kang hing hang. Yaani ni Kichina kitupu. Mpaka mabasi tunayotumia ni Yutong ya Kichina. Mengine tumeyaleta mpaka Kenya, yanatoka Tanzania. Yaani nilikwambia mchungaji kuna mabasi mazuri, ukasema hapana, nakupandisha ndege. Umeniheshimu sana baba. Kwa hiyo Mchina ni mtu ambaye kwa falsafa yake amekamata dunia, kwa sababu anamtengenezea kitu mtu kulingana na saizi ya maisha yake. Sasa shetani na yeye anaandaa dhambi kulingana na maisha ya watu, na yeye ameigawa dunia vipande vitatu. Shetani na yeye ameweka kuna dhambi za wasomi. Wewe ambaye ukwenda shule utazisoma kwenye magazeti. Ziko dhambi za kina mbumbumbu. Mbumbumbu ni mtu ambaye hakwenda shule, hajui kusoma na kuandika, na wao wana dhambi zao. Kuna dhambi za matajiri, masikini utakuwa unatamani utakufa bila kuzifanya. Kuna dhambi za watu masikini, tajiri unatamani kuzifanya, lakini unaogopa status yako. Kwa hiyo dhambi inatengwa na kutengenezwa kulingana na maisha ya watu. Mwambie jirani yako usikose semina hii ili tujue matatizo yako, kwa sababu matatizo ya mtu na mtu yako tofauti, kwa sababu hata maisha yetu yako tofauti. Amen. Kwa hiyo kama ni msomi, ziko dhambi zimeenda shule, zinajua Kiingereza na Kifaransa na Kireno. Kama wewe sio msomi, ziko dhambi hazijui kusoma na kuandika. Lakini dhambi ni ya aina moja, ila inagawanywa kulingana na viwango vya maisha. Ndio maana saa nyingine kuna watu unahubiri habari za dhambi, wanakuambia waambie, sema nao, kwa sababu yeye anaona yuko salama. Lakini kumbe dhambi unazozifanya zinafanana na wale unaosema tuambie, ila za kwako zimekuwa modern, za kwako ni za kisasa zaidi, za kwako zimeenda shule zaidi, za kwako zimekaa kisomi zaidi, za kwako ni za kisomi. Sasa leo tunataka ndani ya wiki hii wewe kaa chini nikuchambulie. Amen. Utakuwa tayari kuniazima masikio yako? Halafu haitakuwa heshima. Yaani mimi niache familia yangu Mbeya. Unajua Mbeya anakosema ambako baba yake alisoma ni we have two borders, we cross to Malawi and Zambia. Ni mbali kutoka Dar es Salaam tu mpaka kwetu unasafiri siku nzima.
Unatoka saa 12 ya alfajiri asubuhi, unaenda kufika kule saa 2 ya usiku. Ndio maana mchungaji alinionea huruma akasema, no, huwezi kuunga mabasi tena uunge mabasi. Pita hivi hapo na kurusha juu. Umeniheshimu baba sana. Haleluya. Muulize jirani yako, umeshangilia kwamba na wewe utachangia au?